Hello.
Halo Boniface.
Yeah.
Uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu nasikia kuna kelele sana.
Sasa wacha nisonge kiasi.
Songa mahali hakuna kelele tafadhali.
Sawa. Na hapo sasa
Bado kuna kelele. Uko katikati ya town ama uko wapi?
niko Muthurwa.
Uko Muthurwa. Hakuna unaweza ingia mahali hakuna kelele.
Na hapo ni bari bari tu kiasi.
Kwa sababu najua tunataka kuongea kwa muda mrefu sana, hata nusu saa hivi.
Yeah. Yeah.
Tunataka kuongea kwa muda wa nusu saa ama hata zaidi.
Na hapo sasa
Okay, hebu tuambie ulikosana na Sophie lini?
ilikuwa Monday.
On Monday.
Yeah.
Na yuko wapi sasa hivi?
Ako kwa nyumbani.
Ameenda kwa nyumbani. Na huyu ha?
Yeah, alienda tu jana. Alienda tu jana.
Oh, alienda jana.
Alienda jana. Yeah.
Okay, na mlikuwa mmekosania nini?
Mpango wa kando.
Oh, ulipatikana na mpango wa kando.
Yeah.
Okay, wapi?
Eh?
Alikupataje?
Ni jirani tu alimwambia, alafu akakuja kuniuliza. Nikamwambia ni ukweli.
Ukadhibitisha ni ukweli.
Yeah.
Na huu mpango wa kando yuko wapi?
Sini yako tu mali anaishi.
Ako tu mahali anaishi.
Yeah, huko pande Huruma. Yeah.
Na umekuwa na yeye kwa muda gani huyu mpango wa kando?
Tulianzania last year, nilimuona tu last year. Akakuja mwezi wa 9.
Na naomba ongea kwa haraka haraka kwa sababu ya muda, hatuna time sana.
Sawa.
Tunataka kumaliza haraka haraka
Tulipoonana akaenda tu hiyo, tukakuja tena tukapatana mwezi wa huu mwaka, mwezi wa pili. Akarudi akaenda tena, akarudi nyumbani. Sasa akakuja huku mwezi wa 7 this year.
Okay, haya bwana Boniface, eh?
Yeah.
Kwa hivyo mke wako umesema ni jirani alimwambia kuhusu mwanadada eh?
Yeah.
Kisha baadaye akakuuliza huyo ni nani?
Yeah.
By the way, mpango wako kwanza anaitwa nani? Wacha niandike jina lake. Anaitwa?
Yeah.
Jina lake ni gani? Jina la kwanza?
Binya, Mbinya.
Ha?
Mbinya.
Ndinya.
Yeah.
Mbinya.
Mbinya.
Yeah.
Okay, Mbinya. Okay, na huyu mke wako anaitwa Mwende.
Yeah.
Okay. Haya basi, huyu ni mpango, huyu ni wife. Naandika ndio nisisahau. Naweza ita wife Mbinya. Ilete kesi nyingine tena hewani. Kwa hivyo baada ya huyu jirani kumweleza akakushambulia
Yeah.
kisha baadaye jana akaondoka kaenda zake.
Yeah.
Okay. Na wewe kwa nini ulikuwa na mpango wa kando na uko na mke?
Ikita mbibi aliniingilia yake.
Ilikuwa ni
Hakuna.
uliamua tu?
Aliamua tu.
Kwa hivyo tuseme ni tamaa.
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 Yeah.
Okay. Na wakati ulikuwa unaongea na mke wako uliweza kuomba msamaha?
Yeah, nilimwomba msamaha tu akiwa kwangu kwa siku kama mbili. Hata siku zingine silikuwa naenda job. Nakaa tu siku mzima tu nikimwomba msamaha, lakini haikufaulu.
Ilishindikana.
Yeah.
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
1.5 years.
1.5 years. Mna watoto?
Yeah. Ya mtoto mmoja.
Alienda na huyo mtoto pia eh?
Yeah, alienda na huyo mtoto.
Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo tujaribu kumpata Mwende tusikie.
Una miaka mingapi Boniface?
27.
Na mke wako?
23.
23.
Mpango wa kando?
Yeah?
Mpango wa kando na miaka mingapi?
Sijui hata.
Haujui miaka ya mpango wa kando?
Yeah.
Kwani huwa mnaongea nini jamani? Hata muulizani how old are you? Hey. Boniface.
Yeah.
Hizi ni small small details unafaa kujua mapema jamani, ndugu yangu bana, eh?
Sawa.
Ama nyinyi mlianza tu.
Yeah.
Okay, haya shikilia hapo kidogo tu mpigie simu mke wako tuone anasema nini na tuone kama ataweza kukusamehe, sawa?
Sawa.
Aya. Na tafadhali tukukupatia nafasi kwa sababu kuna kelele nyuma, naomba uongee kwa sauti na uanze kuomba msamaha mara moja, sawa?
Yeah. Sawa.
Aya, usilete maneno mengi, anza kuomba msamaha na tuone kama utapata usaidizi, eh?
Sawa.
Haya, kwa hivyo tafadhali usikate simu, acha tumaliza.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulei
Eh,
na tunakupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
eh,
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS akisema mlikuwa mmekosana
eh, eh.
na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha na hatujui nini ilitokea. Kwani nini ilitokea mami?
Mimi Gidi, wacha mimi kuambie.
Hebu niambie kwa ufupi.
Mimi last year mwezi wa 9 nilitoka nikaenda shule. Sasa kuenda analeta wasichana kwa nyumba yangu.
Mhm. Mm.
Sasa asema mwezi wa pili tukakosana kidogo, nikakuja kwetu one week.
Mhm.
Analeta wasichana kwa nyumba yangu.
Mhm.
Mwezi wa 6 akanipeleka nyumbani kwao.
Mm.
Nikakaa miezi 2 huko, analeta wasichana kwa nyumba yangu. Sasa mimi mnataka nifanye nini? Mimi niko mzuri najiweka kama bibi, lakini yeye anaenda nje ya ndoa. Mimi nitafanya nini?
Mm.
Hmm?
Yaani
Mimi niko na mtoto mdogo. Huyu mtoto wangu mdogo hata ampei heshima hata kidogo.
Mm.
Tangu nikiwa na mimba hadi nikakuja kumpea, huyu mwanaume anashinda kuenda nje. Mimi nitafanya nini?
Mm.
Hmm?
Mhm.
Na anajifanya mzuri kwangu. Hata nikwambie, hadi message hadi simu sijahaiona. Mwenye anapatana na yeye anamwambia vizuri, niko na bibi na mtoto. Hata mkubali, wanafanya mambo zao, nawe mimi siwezi nikaona hata siku moja. Huyu ni mtu amejificha na vitu zake, na mimi sijui nitafanya nini.
Mm.
Hmm?
Mhm.
Sasa mimi nitafanya nini? Amejificha. Hata saa hii nimsamehe na niishi na yeye naendeleze tena, siwezi nikaona. Ni venye tu nilikuja nikaambiwa kwa ploti, hata anipei heshima kwa ploti.
Mm.
Ni venye tu nilikuja nikaambiwa, nikamuuliza akakataa, akakataa. Siku za mwisho mwisho ndio alikuja kukubali.
Mm.
Sasa mimi nitafanya nini? Na mimi ni mtoto mdogo, acha nikwambie, saa hii niko na 22. Nikianza kufanyiwa hivi nitaishi aje?
Uko 22 eh?
Mimi niko 22 saa hii.
Mm. Okay, kwa hivyo hii mambo ya kwenda kando kando ya ndoa ni mazoea, imekuwa mazoea na amefanya mara nyingi sana.
Ni mazoea mara mingi sana, na mimi siwezi nikajua.
Mm.
Hata nikwambie, huyu ni mtu anajificha, na mwenye anapata na yeye anamuelezea vizuri, mimi niko na bibi na mtoto.
Mm, mm.
Sasa niambie, huyu mimi nitamfanyia nini? Hata nikwambie nimsamehe na niishi na yeye, sitawahi kwa amani kwa hiyo nyumba.
Mhm. Hautaikokaa na amani. Okay, ngoja kidogo, yuko hapa kwa line angependa kuongea. Bwana Boniface.
Yeah.
Umesikia vile mkako amejieleza hapo?
Na nimesikia.
Ungependa kusema nini? Ongea naye tafadhali tusikie.
Hello, Sito.
Sema sema, eh?
Hello? Hello? Sasa nakuomba msamaha kwa venye nilikufanyia.
Sasa nilikwambia nini?
Najua ah?
Mimi nimekusamehea, lakini kuishi na wewe saa hii sioni. Acha nikupee time kwanza umalize mambo zako.
Please hapana Sito.
Acha nikupee time.
Niliamua tu ni wewe tu haki.
Ni mimi tu na hao wengine.
Sitawahi rudia tena please.
Acha kwanza nikupee time umalize. Acha nikupee, acha kwanza nimalize shule.
Hapana please baby.
Acha nimalize shuleni. Ukinikujia na ukiwahi maliza mambo zako nitawahi rudi. Lakini kwanza acha nisome.
Hapana please, nimeshaamua. Nakuomba tu msamaha.
Umeamua nini? Si juzi tu mwezi wa 7 ulikuwa na msichana hapo na nilikuwa nyumbani kwenu. Umeamua nini? Sasa tuko mwezi wa 8. Hapana.
Nimeamua tu kuishi na wewe haki.
Mambo zako ni ngumu juu mimi siwezi nikaona. Unaficha namba huko. Huko unazificha huko. Sitaki.
Hapana. Sitawahi fanya hivyo tena haki.
We, hata wewe kukupata ni ngumu. Hata ungekuja kwa ploti singewahi jua.
Nitakuwa tu through na wewe please.
We, hapana, we kwanza acha nikupee time. Mimi nilikwambia nakupea time. Sijakuacha vile, nimekupea time. Uchange ama uendelee. Kwanza endelea, walete saa hii nimetoka. Nilikwambia leta. Ilikuwa niache huyo mtoto lakini nikafikiria mimi sitaacha mtoto wangu. Nilifanyiwa CS juu ya yeye na siwezi nikamwacha hapo.
So wewe kwanza endeleza mambo zako.
Please to come. I beg.
Mimi siwezi nikarudi saa hii. Siwezi.
Sasa unataka nifanye nini tena?
Si kwanza uko na wao, enda kwanza muishi.
Hapana, sina hata.
Hamujaachana na wao, enda muishi.
Si nilishakwambia na nikakupea namba yake ukaongea na yeye.
Ulinipea namba ya mmoja.
Yeah?
Na hadi aliniuliza nini?
Hapana, ndiye nakwambiaje?
Huyo msichana aliniuliza nini?
We, ni huyo tu.
Wacha nikwambie.
Sikuwa na mtu mwingine.
Unakumbuka nikianza kuongea na yeye aliniuliza nini? Nilijua haje. Nilijua alikuuliza nilijua aje, ukamwambia ni watu wa ploti wameniambia. Which means huyu ni mtu alikuwa ashakukubali venye uko na ameamua kuishi na wewe na anajua uko na bibi na mtoto.
Yeah? Hakuna.
Endeleeni kwanza, na ukiwa imaliza utawahi niambia.
Hapana.
Mimi saa hii sitaki. Sawa?
Please. Yeah?
Mimi sijakuacha, mimi nakupea time kuchange ama kwanza umalize mambo zako. Mimi sioni venye mimi siendi nje. Ningetaka kuenda saa hii hata uwezi kanishinda. Lakini mimi nimejiweka vizuri na wewe huwezi kaona. Acha kwanza umalize.
Hapana, wewe please, rudi tu tulee tu mtoto haki.
Mimi nilikwambia aje? Saa hii mimi sitaki maungoja kwa nyumba yangu. Na tukianza kushindana hii migoja tutaleta huko kwa hiyo nyumba.
Sasa
Na mimi sitaki. Kwanza kaa.
hapana, please.
Okay, haya bwana Boniface.
Yeah?
Mke wako amekupatia kile kwa kimombo inaitwa compulsory leave. Yaani umepewa mapumziko ya lazima kwa sababu tabia yako imezidi mambo ya uwanyaji. Inaonekana kwamba yuko tayari kuingia kwa ndoa ndugu yangu.
Please, I am ready.
Umemwoa huyu msichana rasmi ama ilikuwa hii ya Nairobi ya come we test and see if it can happen?
Sikumwoa rasmi hata nini?
Hii ni come we stay, si ndio?
Yeah, na tulikuwa tuna mpango tu
Lakini
nitume wazazi kwao.
ameeleza yale mambo yote ambayo umemfanyia na ni machungu kwake. Nakumbuka huyu ni msichana mdogo sana eh? She is still young.
Yeah.
Hafai kupitia mambo kama haya.
Yeah.
Kwa hivyo kuna kelele hapo mali huko.
Sasa nimesonga songa.
Hebu songa songa tena tena kwa sababu kuna kelele sana tukupate vizuri.
Sasa nimesonga.
Sasa Bwana Boniface, nikijaribu kumwelewa huyu mke wako ama huyu mpenzi wako, anasema anataka kukupatia muda umalizane na hizi raha zako za dunia, kisha ukiwa tayari kuingia kwa ndoa na umheshimu kama mke, basi atarudi, kwa sababu amesema hajakuacha
Yeah. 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 Yeah.
na inaonekana kwamba bado anakupenda, lakini anataka uamue kama unataka kukaa kwa ndoa ama unataka kuwanyanya.
Si nilishaamua king.
Na kama unataka bibi wa pili pia unaweza mkalisha chini muongee na ukuwe na bibi wa pili, kwa sababu haya ni mambo siku hizi watu huongea.
Ni
Mwanamume anakubaliwa kuwa na bibi wa pili kulingana na dini yako ama labda familia na mambo kama hayo inakubalika. Kwa hivyo mnaweza kaa chini muongee na uambie Bi Sophie Mwende, mimi naona nikuongezee mwingine, mkwe wawili ama watatu. Lakini kama unaanyaanya hapa na pale, akiondoka kidogo unaleta wengine, akiondoka kidogo utamletea magonjwa ndugu yangu eh?
Yeah.
Bado nyinyi ni wadogo sana, 27 na 22, nyinyi ni wadogo sana. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba nitakubaliana na Mwende kwamba uchukue muda wako ujifikirie. Ama unaonaje Bwana Boniface?
Si nilishaamua tu ni yeye tu please.
Hawezi amua siku moja, si ameenda jana.
Yeah, alienda jana.
Hii si mambo ya kuamua usiku moja.
Yeah.
Hii bado una regret tu. Alafu akirudi hivi unarudi tena kwa Mbinya.
Hakuna please.
Mbinya hata sidhani kama umetoa namba yake, bado iko. Mwende si anaitwa Mbinya.
Hata namba yake nilikuwa tu nimeiandika mali, sikuwa nimeweka forward.
Lakini bwana Boniface wacha ujanja kwa huyu msichana, anakupenda ndugu yangu eh.
Yeah. Yeah.
Usiharibie msichana wenyewe maisha, bado ni mdogo na anakupenda eh? Usiwe mjanja sana. Unaona hata alikuwa anakupenda tu, hata hakuwa anafuatilia maisha yako. Haya mambo inamkujia tu, majirani ndo wanamletea.
Yeah. Yeah.
Gidi,
Sema Mwende.
Mi hata nikuambie, mimi nilidefer shule one year juu yake nikuje kupata huyu mtoto na bado ananionyesha madharau. Ah, mimi kwanza wachana nini? Ah, mwambie achane na mimi kwanza nifikirie.
Uliwacha shule juu yake?
Ndio nilidefer one year.
Oh, ulidefer.
Eh, nilidefer nikuje nipate mtoto juu singepata mtoto nikiwa huko shule.
Okay, si kwamba ulipata mtoto ukaamua uondoke, yani ulidefer ndio upate mtoto, ndio ukuje upate mtoto.
Eh, nilidefer nikuje nipate mtoto. Sasa nataka kurudi hii mwezi wa 9 na nikienda shule si ataendelea vizuri. Ai, mimi
Okay, usijali Mwende, hadi mambo ambayo hufanyika eh? Na ufanyikia hata wasichana wa rika yako. Hii miaka 22 ndio labda mambo mengi huwa inafanyikia pale. Kwa hivyo Bwana Boniface eh?
Yeah.
Mimi nafikiri kwamba uendelee kuzungumza na Mwende, lakini nakubaliana naye kwamba umpatie time, lakini huenda baadaye mkasikizana, muelewane na muone vile mtapanga maisha yenu eh?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mambo uwanyaji umeanza mapema sana ndugu yangu bana. Ai! Umeanza mapema sana. Ni kama bado hujaamua.
Nimeshaamua Gidi, please.
Kama umeamua jirekebishe, sawa?
Sawa.
Haya, Mwende. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Boniface tukimaliza?
Mimi naweza mwambia tu mimi nampenda.
Na amwambie tu Boniface ni hivi na hivi na hivi.
Don't take me. Piti.
Yeah.
Mimi nakupenda lakini mimi sasa hii saa hii kukaa na wewe siwezi kaa na wewe saa hii. Kwanza maliza mambo zako, na ukimaliza ukujie huku kwetu, kuja uongee na babangu na mamangu na nitarudi, lakini si saa hii. Saa hii usikuje, hata ukuje Sunday mimi sirudi.
Okay, haya Boniface.
Okay. Yeah.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bi Mwende, twende kazi.
Sasa nakupenda. But nakupenda tena sana. Mpatie mambo ya kufanyaje please. Nita make sure sitarudia hivyo tena.
Hiyo ni sawa, lakini kwanza wewe usikuje, wewe usikuje.
Yeah.
Juu ukikuja, hata ukikuja hakuna any effect na hakuna kitu cha change. Usikuje saa hii.
Sasa mpaka lini sasa?
Mimi nakupea 4 years. Kwanza kuja sawa. Acha mimi kwanza nisome. Hizo 4 years utafanya mambo zako umalize.
4 years mingi sana please.
Sasa unataka nikufanyie nini? Wewe ni mtu msiri sana.
4 years mingi. 4 years mingi sana please.
Msiri, mtu msiri hata siwezi jua nikiwa kwa hiyo nyumba. Na venye tu naondoka, ni wewe huyo. Hata upei watu wa heshima ni upei heshima watu wa ploti.
Si nilikwambia tu juzi. Hivyo.
Wewe ni sawa, ni sawa, lakini nipe 4 years. Nikimaliza kusoma nitafikiria na nitarudi. Mimi sijakuacha. Wewe kwanza maliza.
4 years. 4 years ni mingi sana please.
Okay, haya tunamalizia malizia, nilikuwa nawapatia tu nafasi mseme maneno ya mwisho, na inaonekana bwana Boniface
Yeah.
unajua mke wako ndio kama jaji, akishatoa hukumu inakubalika.
Yeah.
Kwa hivyo hayo mengine itabidi muongee nyinyi wawili kama wapenzi.
Yeah.
Kwa sasa tumesikia amekupatia 4 years. Unajua hata jaji akikupenda unaweza enda appeal. Appeal ama uende Supreme Court. Lakini kwa sasa umepewa miaka 4 ndugu yangu bana. Kwa hivyo hayo mengine itabidi muongee, kama ni appeal appeal, na muone kama inaweza punguza, sawa?
Sawa.
Lakini mke wako bado anakupenda, amesema hajakuacha, anakupenda, lakini anataka umalize mambo yako, alafu baadaye mtaweza kurudiana. Kama unaona hiyo miaka ni mingi, muweze kuongea, sawa?
Sawa.
Haya, Mwende. Nimeshukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo. Tunawatakia kila laheri, lakini pole sana kwa hayo masaibu ambayo mnapitia nyinyi kama wapenzi eh?
Sawa.
Bwana Boniface, wewe pia nakushukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo eh?
Yeah.
Asanteni sana na muwe na siku njema. Okay.